Kwa sababu wakati wowote ambapo Mungu anapenda kuichukua roho yangu, Mungu hufanya hivyo. Na kazi ya msamaha na toba ni wakati wote, ili tuweze kukaa katika hali ya usafi. Sisi wenyewe hatuwezi, lakini katika kumtegemea Kristo Yesu, yeye anatutia nguvu ya kutubu, yeye anatutia nguvu ya kuomba msamaha, yeye anatutia nguvu ya kukaa katika hali ya kusamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapopata neema hiyo, anaturuhusu, anatuambia, na wewe jitwike godoro lako uende zako, usiende kulala. Godoro lile lilikuwa ni kwa ajili ya kulala, kwa ajili ya hali ya udhaifu. Sasa utoke na wewe ukawaambie, ukawashuhudie wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atubariki ili neema yake aliyoileta msamaha wa dhambi uwe wakati wetu wa kuitumia. Wewe fikiri, ingekuwa wakati ule wa hasira ya Mungu alivyoangamiza ulimwengu, je, na mimi ningebaki? Na mimi ningestahimili? Na mimi ningekuwepo? Je, na mimi ningekuwa Nuhu nikateuliwa ili niweze kubakia, ili niendeleze uzazi na kuweka rekodi ya viumbe hai? Mungu ametufanya sisi tuwe Nuhu wa wakati huu, tuendeleze uzazi, tuendeleze viumbe hai, huku tukiwa mashuhuda, tukiushuhudia ukuu wa nguvu za Mungu. Inawezekana katika maisha yetu hatukuweza kushika maiki na kuhubiri, lakini kazi ile ambayo Mungu aliona ni vyema iendelezwe ya utunzaji hifadhi za mazingira, na sisi tukafanya dunia nzima ikaleta ushuhuda wa maisha ya msamaha, yale ambayo Kristo Yesu ameyaleta katika kwa wanadamu wanaotenda dhambi. Na mimi baada ya kusamehewa dhambi nikadumu katika msamaha, nikadumisha usafi katika mazingira ninayoishi, nikapanda na miti ile ambayo Nuhu aliweka akiba ili kusudi iendeleze uzazi, na mimi nikafanya hivyo. Kapunguza ukatili kwa wanyama, kwa sababu nao Mungu aliwahifadhi ili kusudi wawepo. Mungu atubariki. Kipindi hiki tunapoleta maombi yetu kama kanisa wakati wa Kwaresima, tunaleta yale ambayo ni mazito kama taifa, kama kanisa duniani, ili kusudi Mungu mwenyewe ashughulike. Tuko katika dunia ambayo ina misukosuko mingi sana, magonjwa ambayo tunafika mahali sisi wenyewe hatuwezi kustahimili wala hatuwezi kuwa suluhisho. Hayo yanahitaji Mungu mwenyewe ashughulike nayo. Yapo mambo ambayo mataifa wanagombana yanaweza yakahatarisha dunia. Wako watu wamejiandaa, wana vitu vinaweza vikaidhuru dunia nzima, na watu wengine mioyo yao imekufa ganzi, hawaoni hasara ya kuwateketeza wengine na yeye mwenyewe. Haya ni Mungu anayewaweza, sio mwanadamu. Tumwambie Mungu utusamehe. Mungu, futa hatia zetu, futa mioyo yetu iliyo migumu, futa mawazo yetu mabaya, ili Bwana ukatutengenezee roho ya nyama. Roho wako Mtakatifu atulie ndani yetu, atulize kiburi, majisifu na sifa nyingine zote mbaya ambazo zinaweza zikaharibu uumbaji wako. Mungu atujalie kipindi cha Kwaresma, dunia, Mungu akasikie kilio chetu na dunia pakawe mahali pa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.